Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya hii ya Sura At-Tauba atueleza umuhimu wa ibada ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Akataja vitu ambavyo vapendeza zaidi kwa mwanadamu. Akaanza na kusema qul, sema waambie ewe mtume wangu, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, na mali mliyoyachuma akawa mtu aipenda mali yake, na biashara ambazo muogopea kupata hasara ndani yake, na majumba mnayoishi ndani yake, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, ikiwa vitu hivi vitapendeza kwenu nyinyi zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatarabbasu hatta yati Allah biamri, basi subirini mpaka atakapokuja Allah subhanahu wa ta'ala na amri yake ya kuangamiza. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu mafasiq waliotoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya tukufu iko wazi juu ya umuhimu bali uwajibu wa kutanguliza mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kitu chochote ambacho chapendeza mbele ya macho ya mwanadamu. Na hili akaliweka wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده wa waladihi wan nasi ajma'in. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawi muumini mmoja wenu wala haitakamilika imani yake mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake yeye kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake, bali kuliko watu wote. Awe atamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba, bali kufikia kuwa haikamiliki imani ya Muislamu mpaka ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya nafsi yake. فعن عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال: قال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. عمر رضي الله عنه alikuwa mkweli, akamtamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu mimi na kupenda zaidi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam: la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, la, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, haijakamilika imani yako ewe Umar mpaka nipendeze zaidi kuliko nafsi yako. Faqala fa innaka al'ana ya Rasul Allah ahabbu ilayya min nafsi. Umar radhiyallahu anhu hapo hapo akamwambia, ya Rasul Allah, wallahi sasa hivi nakupenda zaidi kuliko hata nafsi yangu. Qala al'ana ya Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa hivi ewe Umar ndiyo imani yako imekamilika, kwa kuwa amemtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahaba kuliko hata nafsi yake. Wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، kwa hakika leo wengi wetu twadai madai makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni ibada adhimu, lakini ukitizama, je, tumehakiki mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli katika maisha yetu au la? Hapo ndipo utamjua yule aliye mkweli na yule asiyekuwa mkweli. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye hutangulizwa na hupendwa kwa dhati yake, mahaba ambayo ni wajibu, walivyodai waliodai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani na sharti linaloonyesha ukweli wao ama uongo wao katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema waambie ewe mtume wangu, ikiwa nyinyi ni wa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Tena juu yake wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim. Akaweka sharti ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sharti pia la madai yetu ya kuwa tumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kutanguliza amrisho au maamrisho ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yoyote yule katika viumbe, na huu ndio uhakika wa kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hakika si vinginevyo ilikuwa kauli ya waumini wanapoitwa kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, an yaqulu sami'na wa ata'na, ni juu yao kusema kuwa tumesikia na tumetii amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha uwajibu wa kutanguliza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, asema katika kitabu chake, hakuwa mu'min wa kiume wala wa kike anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, hana khiyari yoyote muislamu juu ya hilo, ni wajib juu yake kutii amri ya Allah na ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kinyume na hivyo itakuwa madai yetu kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ya kweli. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.